Haleluya.
Amen.
Wanapopita hapo mbele, naomba makofi yawe mengi na yawe ya kutosha.
Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Asante Yesu.
Ninaomba mtumishi wa Mungu Nabii Gideon usogee hapo mbele.
Amen.
Haleluya. Huyo mtoto ana mambo matatu.
Amen.
Jambo la kwanza, atakuwa na utu.
Yes, la kwanza. Na utu. Amen.
Sema utu.
Utu.
Sema utu.
Utu.
Haleluya.
Amen.
Sio kila mtu ana utu.
Sawa.
Utu ni kitu fulani kinaitwa ubinadamu. Unapoona mwenzako anapigwa, unapoona mwenzako anapata shida, unaona kuumia.
Anapata shida. Kuumia ndani ya moyo.
Haleluya.
Amen.
Mtoto anayebarikiwa kwenye madhabahu.
Yes.
Hatua ya pili, ana dhamira safi.
Ya pili. Ana dhamira safi njema.
Haleluya.
Amen.
Siku zote anapotenda mabaya, roho yake, dhamira yake inasema acha, inamhukumu.
Yes. Inamhukumu. Inamhukumu. Anza kukosa amani.
Haleluya.
Amen.
Anakuwa anakosa amani.
Oh yes.
Hata akitaka kufanya tendo mbaya, anasikia moyo wake unamhukumu, unakataa.
Unakata. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama atakona marafiki ni majambazi, ni wavuta bangi, lakini yeye hatovuta bangi kwa sababu dhamira itamwambia sio vizuri.
Yes. Maja. Yes. Hata itamhukumu. Sio vizuri.
Haleluya.
Amen.
Duniani kuna walimu wengi, kuna walimu wengi wanaoelimisha watoto wetu, na hiyo elimu sio nzuri.
Jambo la pili. Ndio. Yes. Sio nzuri kabisa.
Unaona mtoto ana mama, unaenda future ya watoto wetu, mtoto anakuwa anavuta bangi, mtoto anakuwa analewa, hataki kuheshimu tena wazazi.
Ndio. Yes. Analewa. Oh, kusikiliza wazazi.
Kumbe amepata mwalimu kwa nje.
Oh, ana teacher mtoto.
Lakini mtoto akikabidhiwa madhabahuni, anakuwa na mwalimu ambaye anaitwa Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Yes.
Hata aende wapi, hata aende mbali na wazazi wake, Roho Mtakatifu atakuwa mshauri wake.
Ndio. Hata wazazi wake. Roho Mtakatifu atakuwa mshauri wake wa kwanza.
Haleluya.
Amen.
Atakuwa mshauri wake, atamwambia usitende hili.
Mshauri wa moyo wake. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wanapoenda huko mashuleni, hatujui wanashirikiana na wakina nani, hatujui wanarafikiana na wakina nani.
Yes. Oh Yesu. Oh Yesu.
Wanakutana na watoto wenye maadili tofauti tofauti, wanakutana na watoto wa waganga wa kienyeji, wanakutana na watoto tofauti tofauti ambao wana maadili tofauti.
Waganga washirikina tofauti. Yesu.
Mtoto wako anaanza kuiga tabia mbaya taratibu taratibu.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukimkabidhi kwa Yesu kwenye madhabahu, Yesu atakuwa na haki na walali kwa huyo mtoto, kwa sababu Yesu amesema
Madhabahu. Yes. Amesema